Kuwe kuna namna ambayo tayari unajua kwamba tunahitaji wachezaji wa namna gani katika national team.
Sasa si ndo hapo hapo tunakuja kwenye swala zima la utengenezaji, Ambangile.
At least uti wa mgongo, yani ambao kuna wale wachezaji ambao unajua viwango vyao ku drop kazi, unajua kabisa uti wangu wa mgongo ni huu, hivi ndo timu inavyocheza, hao wengine wote wanaenda kugundisha gundisha.
Kwa sababu tukiangalia kiuhalisia, Ambangile, kuna baadhi ya nyota wa timu ya taifa tunasema kadri siku zinavyozidi kwenda pia muda wao unaisha. Ndo tunarudi pale pale kwenye utengenezaji sasa wa hao wachezaji kwa ajili ya hapo baadaye. Maana sidhani kama hao ambao wanaenda kucheza tournament leo ama chani hii ya leo tutaweza kuwaona ndani ya miaka 5 ijayo wakicheza katika ubora ule ule. Au naongelea ambao wanakuwa wanaitwa mara kwa mara.
Unajua kwenye mpira kwanza hakuna shortcut, then kwenye kila miongo pia huwa kuna wachezaji ambao ni muhimu ambao huwa ndio wanatumika kwa chochote ambacho utaamua kukifanya, basi hao ndio ambao watakuwa wanakuamulia wewe unacheza mpira wa namna gani. Kwa mpira wa hivi sasa, kwenye aina yoyote ya mpira ambao utakuwa unahitaji kucheza, ni muhimu angalau uwe na mchezaji mmoja ambaye atacheza eneo lolote, lakini ambaye anaweza yeye kuwa pale uwanjani alafu akawa ndio mbeba ramani wako, kwamba yeye ndo ambaye ataamua huu ni muda sahihi wa kushambulia kwa haraka, huu ni muda sahihi wa kupozesha mashambulizi, huu ni muda sahihi labda wa kupiga short pass na vitu kama hivyo. Yani hicho ni kitu ambacho sidhani kama unaweza kukikwepa, yani ni lazima uwe nacho. Hata kama unataka kuamua kucheza counter attack, manake lazima uwe na mtu ambaye mwenye uwezo wa kupiga mipira mirefu kwa usahihi. Kama unataka kupiga hizo short pass, lazima pia uwe na mtu ambaye anaweza kucontrol hicho. Kwa hiyo sidhani kama hilo tunaweza tukalikwepa kwamba labda hatuna mchezaji hata mmoja mwenye uwezo wa kufanya hicho. Sasa tukiwa na mpira tunakwepa vipi? Sasa hapo labda uangalie njia zingine za wewe kuwa unapata nafasi za kufunga, labda ni set play, mipira ilokufa hiyo, kona, foul ndogo, labda pia kama huna bila ya mpira uchague nyakati za kwenda kuweka pressure kwa mpinzani juu ili upore.
Ipi midfield makeup yako? Tuna Pipino, tuna Mudathiri, tuna Faisal, tuna Kagoma. Yaani unaangalia unaona ipi a balanced midfield, kwa sababu hao ndio wanaenda kucheza CHAN. A balanced midfield kulingana na sifa zao. Yaani wanachezaji wote kwa pamoja, yaani utakuwa na wawili ama watatu ama wanne wote kwa pamoja au how?
Pipino?
Pipino, Mudathiri, Kagoma, Faisal.
Liweke sawa hilo coach.
Kwa viungo ambao wameitwa natural midfielders, sijui labda kama tutamjumuisha na Sheani, lakini natural midfielders au kitufanye Sheani, yes, ndo sehemu ya Faisal.
Shan namba 10.
Kwa Sheani, Faisal, Mudathiri, Kagoma, Pipino. Au ndo yani midfield makeup ambao unaona hapa sasa inakupa balance ya timu kwa vyovyote ambavyo utakuwa unavifanya ukiwa na mpira na bila mpira, ili timu iwe inacheza vizuri as a unit, kwa sababu ndio eneo ambalo unahitaji linaunganisha safu ya ushambuliaji pamoja na ulinzi.
Wewe kwa unavyoona tunge nini vipi hapo?
Naangalia alafu nasema kwa haraka haraka kocha anaweza akaenda na wachezaji ambao ni experience. Kagoma, Mudathiri pamoja na Faisal.
Faisal.
Na naangalia hiyo midfield ni kwamba how do we control a game?
No way.
Kwa sababu Faisal yuko high up the pitch, anataka kufanya runs. Mudathiri naye, kila mchezaji lazima ujue nguvu yake ipi, usimuexpose katika kitu ambacho akifanyi kwa usahihi. Naye Mudathiri anapenda kufanya zile runs mara nyingi, sio kwamba hapasi mpira, of course anapasia, lakini sio strength yake, na ndio maana hata sehemu nyingine yote anayocheza pembeni yake kuna mtu ambaye is a very good passer. Kagoma naye is a pure defensive midfielder. Kwa hiyo Unless kocha aseme namhitaji, namwangalia at least Pipino ambaye ana touches nyingi sana, anapenda kuwa na extra extra pass, yani kuongezea bwana, okay, saizi tusubiri kwanza, tusiende mbele, tupasie kwanza, tusiende sare, tupasie tena. Kweli hoja yako ya haya zaidi, I mean, kama taifa zaidi ya raia milioni 60, I mean, at some point sawa, nikisema hivi mtu atasema wewe kuna wamama wa nini, sawa, okay, tufanye basi hata milioni 10 tu. I mean, at some point inabidi tu develop hawa aina ya wachezaji, especially katika international game. Muulize mtu yote kwenye international game, ukikosa, ukishindwa yani eneo la kiungo kulipambania kiasi fulani kwa at least muda fulani na unakuwa na mpira, utasafa, yani utasafa kweli kweli, yani unahitaji kuwa na aina hiyo ya mchezaji. Mimi nakumbuka kuna mechi tulicheza na Zambia AFCON. Zambia walikuwa pungufu tena uwanjani.
Yeah.
Tulikutana na mwamba mmoja anatumia mguu wa kushoto, Emmanuel Banda, somebody like, yes, kama Emmanuel Banda anaitwa, anatumia mguu wa kushoto. My goodness, alituchafua chafua kweli kweli. Walikuwa pungufu na yeye akabaki katikati, akawa anatumika kama single pivot peke yake, wengine wote wako juu. Alituharibu kweli kweli yani, na mguu wake ule wa kushoto, jinsi gani alivyokuwa anachukua mpira kwa center backs, anaangalia kama full back pass iko on, anaweka, anasogea tena, yani kama vile give me the ball, nipe huo mpira, anahama tena, kama akiona long pass iko on, anaiswitch mpira kwenda kwa upande mwingine wa kulia, unakuta anaenda ana probe, yani anatokea huko anaibukia huko, anatokea huko anaibukia huko. Akipata mpira akiona kuna pasi ambayo ni vertical ya kuelekea mbele ipo on, anapasia, alafu unamkuta anaisubiria tena. Akiona hatutakiwi kwenda mbele, it's a back pass, alafu ana take position nyingine. Haina kwa hawa sasa hivi, I mean, ndio yale wanaosemaga samaki akishakuwa akiwa nini mkavu, sijui huwezi kumkunja tena.
Huwezi kumkunja.
Kwa hao waliokuwepo sasa hivi, yani ndio aina yao ya game, na ndio maana mimi nimeangalia ile midfield ambayo tunayo inaashiria tu aina moja tu ya game ambayo inabidi tuwe tuwacheza, si very transition, kwamba tukipata mpira fast go forward, afu kule kule kama tutaweza ku counter press kule kule juu, tupore mpira kule kule juu, tushambulie. Lakini nafikiri kama kwenye settled possession, nafikiri kama team zinaweza zikaweka a trap kwamba wapi pa kutu press, nafikiri haitakuwa pembeni ya uwanja, kwa sababu nafikiri tuna mafullback ambao ni technical, wanaweza wakahandle mpira, akina Shomari Kapombe, sijui Zimbwe, Lusajo, Pascal Msindo, wanaweza wakahandle mpira. Na kwa hiyo nafikiri timu pinzani wanaweza wakaseti mtego kwamba watuache tukipasia mpira ndani. That's pale wanapoweka pressure. Ukiweka pressure kwenye mpira pale nafikiri wanatupora mpira. Na hapo ndo wanapokuwa wanaanzia mashambulizi. Kwa hiyo it's difficult, nafikiri ndio pekee naona game ambayo tunaweza kwa wachezaji tuliokuwa nao, lazima uangalie nguvu, yani tengeneza setup ambayo inaendana na nguvu ya wachezaji waliokuwa nao. Nafikiri it's more transitional. Sina uhakika kama tutakuwa na uthubutu wa kuanza na settled play unless timu tunazokutana nazo hawapo vizuri kwenye pressing. Nafikiri tutaenjoy, na kitu ambacho mimi pengine kwa sababu nataka kujipakulia minyama Mtanzania, natamani timu tunazokutana nao zisiwe nzuri kwenye pressing, lakini kama ziko vizuri kwenye pressing nafikiri kuna namna tutapata shida unless tu tunaenda long, piga mipira mirefu kama wachezaji wanaweza wakaendo mpira ambaye yuko mbele kaa nao, wengine tunafikia hapo hapo, lakini kama anataka kupita kati hapo ndo tuombe tu kwamba timu zisiwe vizuri sana kwenye pressing, lakini kama ziko vizuri nafikiri kuna turnover nyingi sana zinaweza zikawa zinatokea. Kwa hiyo game yetu nafikiri itakuwa based kwenye transition zaidi,
Na mimi kwa kuongezea hapo, nafikiri kwa hichi ambacho tunakwenda kukifanya kwenye mchezo huu wa majaribio, midfield ambao mimi nahisi ni lazima itumike kwa sababu ni mechi, ndio maana ya kuwa na mechi ya majaribio. Uwe na Pipino na Mudathir, nani Pipino na Kagoma chini, then uwe na Fei juu yao. Alafu uangalie nini kitatokea hapo. Unajua tatizo lililopo sasa hivi kwenye national team ni kama ambavyo kuna kipindi fulani George tulikuwa tunajaribu kuhusu,
ila tu Mudathir atacheza, hiyo mimi nakupa tu taarifa yako.
ni sawa, lakini tatizo lililopo sasa hivi kwenye national team ni kama ambavyo kulikuwa kuna mtihani kidogo kwenye upande wa national team ya England.
Kwamba tunajua kwamba mwalimu atakwenda na experience, lakini in terms of balance ulikuwa unamwona mchezaji ambaye unahisi ili balance ipatikane ilikuwa ni lazima Adam Wharton awepo. Yaani ilikuwa ni kwamba yeye awepo kwa sifa zake then apatikane mtu mwingine, lakini kwa sababu mwalimu anaangalia experience, unajua atarudi pale pale. Bellingham, Rice, Foden.
Majina yanakuwa yanajirudia.
Yanakuwa yanajirudia. Kwa hiyo kuna changamoto pia ya walimu kuangalia zaidi uzoefu kuliko kuangalia balance kwenye baadhi ya nyakati. Lakini asikwambie mtu, hivi sasa kuwa na mchezaji ambaye ni controller kwenye team, kuwa na mchezaji ambaye anaweza kuicontrol match ndo foundation ya timu nyingi ambazo zinafanya vizuri sasa hivi duniani. Yaani msingi wa timu unaanzia pale. Tunasema kila siku namba 6 mshambuliaji, goalkeeper. Namba 6 mwenyewe anatakiwa kuwa na sifa hizo. Kwa hiyo awe na uwezo wa kukushikia mechi yako. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, narudi pale pale, tulipaswa kumutilize zaidi mtu kama Yahya Zaid. Kwa hiyo kilichobaki ni kujaribu kutengeneza hao wachezaji. Yaani hilo halikwepeki kiufupi, kwa sababu hatuwezi tukaendelea hivi hivi. Na ndio maana mechi zetu, makeup ya viungo wetu kila siku mashabiki wanapiga makelele, pasi zinapigwa sana nyuma, pasi zinapigwa sana pembeni. Ni kwa sababu wachezaji wenyewe tulionao hawakidhi sifa za kuweza kukushikia mechi na kuwarudisha nyuma wapinzani. Hawana huo muono, yani ni watu ambao wanaweza tu kufanya vitendo vyepesi kwa sababu tu ni kiungo, haina maana huwezi kupiga pasi, lakini sio katika namna ambayo unaweza kuuathiri mchezo na kuwa contain wale viungo wa timu pinzani. Ni hivyo hivyo tu, utaangalia kipi unachoweza kukiona ukakifanya, lakini kuna changamoto hiyo na inabidi tuisolve, na ni jambo ambalo linatakiwa lichukue muda mrefu kutoka sasa.
Muda mrefu sana au
hakuna namna nyingine. Si tunaruka hatua sasa, inabidi tuvitengeneze hivi vitu.
Sawa. Tunapata break fupi, halafu tutarejea hapa kwa ajili ya kuyachakata mengine. Tutarejea kwa timu ya taifa kwa ajili ya kuyaweka sawa sawa haya kikosi.